Katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Benedict Msungu. Miongoni mwa habari kubwa tulizonazo siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuendelea kushikamana na wala wasikubali kugawanywa na mtu au kikundi cha watu kwa kisingizio chochote.
Kamwe, kamwe tusikubali mtu yoyote au kikundi cha watu kutugawa kwa kisingizio chochote kile. Tanzania ni moja na kamwe haitagawanyika.
Rais Samia ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akishiriki maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya mashujaa kitaifa, ambapo pia ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa mnara wa mashujaa ambao unatajwa kuwa wa kwanza kwa urefu barani Afrika. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema Tanzania imepiga hatua kubwa katika kusimamia ustawi wa rasilimali watu kwa kuimarisha sekta mbalimbali nchini zikiwemo sekta za elimu, afya na tehama. Mbali na sekta hizo, maeneo mengine ni uimarishaji wa sekta binafsi na sekta nyingine tanzu zinazochagiza ustawi wa rasilimali watu.
The review is further expected to increase youth productivity, competitiveness in labor market, as well as preparing graduates to become job creators and not job seekers.
Na kwingineko, waziri wa viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji amewaonya baadhi ya wafanyabiashara wanaopandisha kiholela bei za bidhaa muhimu na kusisitiza kuwa serikali haitawafumbia macho.
Serikali yetu hatutovumilia kuona mzalishaji, msambazaji au muuzaji wa bidhaa yoyote ile nchini akiongeza bei kiholela bila kuwa na sababu ya msingi.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Na katika habari za kimataifa, Iraki na baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi zimelaani vikali kuchomwa moto kwa kuruhani siku ya Jumatatu na kundi liitwalo Danish Patriots nje ya ubalozi wa Iraki mjini Copenhagen.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani ePaper Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Simba inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Zambia Power Dynamos katika sherehe za Simba Day Agosti 6 mwaka huu. Mchezo huo utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku wasanii Tundaman, Meja Kunta, Whozu watasherehesha katika tamasha hilo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.